Tumekuwa tukitazama jinsi ya kujitambua sisi ni nani, na tumetambua kwamba sisi ni roho, tunayo nafsi, tunaishi kwenye mwili. Kwa hiyo mwili ni nyumba yetu au ni chombo chetu cha matumizi hapa duniani. Kwa hiyo wewe sio mwili, wewe ni roho, hauonekani. Hata mimi huwezi kuniona, ila unanisikia ninavyoongea. Kwa hiyo mwili, unaona mwili wangu. Mwili ni kitu ambacho mimi nakimiliki, lakini mimi mwenyewe ndio sauti hii unayosikia. Kwa hiyo na wewe vile vile, wewe huonekani, ila sauti yako actually ndio wewe mwenyewe, ni pumzi. Wewe ni ile roho, roho ni pumzi. Kwa hiyo tunapokuwa tumejitambua sisi ni nani, hapo ndio tunakuwa tumepata nafasi ya kuanza kuishi kusudi letu hapa duniani. Lakini tusipotambua, tutaishi kimakosa, tutaenda mwelekeo wa makosa, tutakaa na watu wa kimakosa, tutafanya vitu vya makosa sababu hatujijui sisi ni nani. Hujui, kama hujui kalamu matumizi yake utaitumia vibaya. Kwa hiyo chochote usichokijua matumizi yake utakitumia vibaya. Na wewe mwenyewe vile vile usipojijua utatumika vibaya. Sawa, sasa jana tulianza kuzungumza juu ya nafsi yenye afya. Leo nataka niendeleze hapo hapo. Leo nitaongelea juu ya eneo hilo la nafsi, lakini kwamba jipe jina zuri, jipatie jina, jitaje jina. Kwa hiyo tutaangalia leo jinsi ya kutaja jina lako. Sio actually jina kabisa, ni kuongea kwa mdomo wako mambo yale ambayo ndiyo Mungu anataka yatokee kwako. Tulianza kuongea kidogo jana na tukaangalia jinsi ambavyo mdomo wetu unaweza kutugeuza, kuelekeza popote tunakotaka kwenda. Tuliangalia mfano wa merikebu au meli. Meli ni kubwa sana, lakini inaweza ikageuzwa na kausukani kadogo mno, alafu kaifuata ikaenda kule ambako yule anayetumia ule usukani anakotaka. Na sisi ulimi wetu umefananishwa na usukani. Sasa lazima tufanye kazi kubwa sana ya kubadilisha yule mtu wa zamani tumpate mtu mpya. Mtu mpya ni yule ambaye sasa nafsi yake imejengwa upya. Hapa turudie kidogo mambo ya jana kidogo sana. Tuliangalia, hebu nisomee mstari kidogo ya nikumbushe mambo ya jana kidogo. Sura ya Kolosai sura ya 3 mstari anzia mstari wa 8 na kuendelea kidogo. Kolosai 3 anzia mstari wa 8, ili tuwe niwakumbushe kidogo kitu ambacho nataka niunge hapo leo.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake,
Unasikia neno mmevua kabisa. Mambo ya zamani. Tunafanya kazi ya kuvua mambo yaliyotuganda, mambo yaliyotung'ang'ania, mambo ambayo ni tabia, mambo ambayo ni mazoea, mambo ambayo ni mitazamo, mambo ambayo yanaturudisha nyuma, yanatufanya tuwe watu ambao hatuna hadhi, heshima, kwa sababu tumegandamana na mambo yasiyofaa. Kwa lazima tuyavue mambo hayo, atuvae mambo mapya. Hebu endelea kusoma.
ukivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Tukivaa utu mpya, tukivaa mfumo mpya, tabia mpya, mazoea, lazima tutengeneze mazoea mapya. Najua kuna kitu kimuhimu sana. Kuna mazoea ambayo lazima tuyatengeneze. Mazoea. Mazoea yale yanaweza kukutengenezea hatima fulani. Hata mazoea mabaya, mazoea ya tabia. Unajua tabia ni mazoea fulani. Kuna kitu kikifanya leo, leo ukifanya mara nyingi kinakuwa ni mazoea yako, mazoea yako. Sasa tunatakiwa tutumie kanuni hiyo hiyo ambayo inatufanya tukae kwenye mazoea mabaya. Tunapoanza kubadilisha tabia, lazima pia tutumie kitu kile tukirudia mara nyingi sana. Katika kubadilisha tabia inatubidi tutumie muda mwingi sana kufanya kitu kile kile wakati mwingi, mara kwa mara, kurudia rudia, mpaka iwe ni sehemu yetu, iwe ni mazoea yetu. Kama vile nilivyokuambia, kabla hujaenda kulala lazima uhakikishe hauna kwazo, humwazi mtu vibaya, huna chuki, hujabeba uchungu, Unaenda kulala ukiwa na wazo zuri, ukiwaza mafanikio, ukiwaza unastawi na kadhalika. Sasa hiyo inatakiwa ijengwe katika mfumo wa mazoea. Usipofanya hivyo, unafanya siku mbili alafu utasahau au siku tatu. Lakini swala la kuweka nidhamu, determination, dhamirio, kulipa gharama, uhakikishe kabla sijalala ni lazima nijue nayeenda kulala ni mtu safi kwa mawazo yangu, sijaenda kulala na makwazo, sijaenda kulala na vitu vichafu vichafu. Kwa hiyo ni dhamira na nidhamu ya kuendelea, mwendelezo ambao utaufanya. Mambo hufanikiwa kwa mwendelezo, kufanya kila siku kidogo kidogo, hatimaye inakuwa sehemu ya tabia yako. Na hata ukiamka asubuhi, nikakwambia kwamba tengeneza sasa mazoea ambao fanya jambo hilo tena na tena mpaka iwe ni mazoea yako. Ukiamka tu unajikuta unaanza kwanza kuitafuta picha yako uliyoiandaa katika nafsi yako kwamba huyo ndio wewe. Alafu unasoma Biblia, alafu unajitamkia, alafu unakamata dunia, unakamata siku yako, unaanza maisha, unaanza siku kwa kazi. Kwa ukitengeneza mazoea hayo, ndipo huyo ndio huyo mtu tunamtengeneza mtu mpya. Huyu mtu mpya ni vita, ni swala vita. Swala vita, lazima ukubali mabadiliko ni vita, mageuzi ni vita. Nafsi zetu zimenyonya vitu vingi vya dunia, na actually vitu vya dunia vingine ni vitamu, vizuri, vinavutia sana, na hivyo mwili, nafsi zetu hazipendi vitu vya kutupa tabu tabu, tunapenda vitu vya raha raha, vitu vya furaha furaha. Lakini sasa ukitaka kufanya vitu ambavyo vitaleta matunda baadaye, lazima ukubali kuumia kwanza, ukubali kuteseka kwanza, ukubali kupitia changamoto kwanza, baadaye ndio utaivisha, baadaye ndio uivishe. Huwezi ukaanza kula raha kabla hujapitia kulima shamba, huwezi ukavuna kabla hujalima. Kwa lazima maisha yoyote yale, ukitaka kufikia popote pale, lazima ukubali kupitia steps za kwanza za maumivu, steps za uvumilivu, steps ambazo huoni matokeo yote, lakini ukijua kuna kitu huko mbele utakipata. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Hebu tusome tena, tuongeze mstari mmoja katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 22 na mpaka 24, 22 hadi 24.
Waefeso sura ya 2.
Mstari Efeso 4, sorry. Efeso 4 mstari wa 22 hadi 24.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani
Unasikia? Endelea.
unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Safi. Sasa unaona hapa inaongea mvue kwa habari ya utu wa kale, alafu mfanywe upya katika roho zenu. Sasa ile neno kufanywa upya si tu kwamba inakuja yenyewe, kuna kazi kubwa ya kufanya. Wewe lazima uamue na utafanya juhudi hakika mpaka uvue yale mambo yasiyofaa, upokee mambo mapya ambayo ni mazuri yatakayoleta tija kwako na kwa wengine wanaokuzunguka na kukusikia. Ndipo uvae utu mpya, uvae vitu vipya. Wewe yani kuvaa utu upya maana wewe utakuwa mtu mpya. Sasa huyu mtu mpya ndio atapewa jina jipya. Ndio nataka nianzie hapo sasa. Huyu mtu mpya sasa lazima umuone kabla hajawa huyo. Umuone huyo mtu alafu umpe jina lake. Maana yake umuone mtu aliyefaulu, mtu aliye imara, mtu aliye na ushindi, mtu ambaye ni shujaa, alafu uanze kumsema huyo ndiye mimi. Umuone kabla hujawa hivyo na ujitaje hivyo. Na ili ufikie hapo, tutamtumia kidogo Ibrahim, tutamtumia na Gideoni, tutaangalia watu wawili hawa, Gideoni na Ibrahim. Lakini kabla tujafika hapo, nikwambie kitu kimoja kwamba kuna kweli aina mbili. Kuna kweli aina mbili. Na hizi kweli aina mbili ni muhimu sana uzielewe. Usipozielewa hizi kweli aina mbili, utajisikia kuvunjika moyo wakati mwingine. Kuna ukweli ambao tunaita uhalisia. Uhalisia ni maana yake ni ukweli ambao ni uhalisia. Na kuna ukweli ambao wenyewe unaitwa ukweli wa ufunuo. Ukweli wa ufunuo hauzingatii mpaka kitu kionekane au mpaka mambo yaeleweke kiakili. Ukweli wa ufunuo hauzingatii akili ielewe. So, ukweli wa kawaida ambao tunaita uhalisia unazingatia akili yetu mpaka ielewe kwanza, ndio tunakuwa ukweli. Mfano, tunaweza kusema kwamba wakati ule Yesu anatembea, alafu Yohana Mbatizaji Anamuona Yesu, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Sasa ukiangalia watu walipomtazama hawakuona mwana kondoo, waliona mtu anatembea. Lakini huyu aliongea kondoo kwa maana gani? Yeye alionyesha, aliona mbali zaidi ya kile kinachoonekana. Unaweza kusema Mungu mara nyingi anakuambia kwamba wewe ni kichwa, wewe ni nimekubariki kuliko mataifa yote, wewe utakuwa baraka za dunia nzima. Wewe nimekupa baraka nyingi sana. Sasa wakati Mungu anaongea hivyo, huo ni ukweli wa neno. Neno hili liko kwenye ukweli wa ufunuo. Huu ukweli wa neno unapingwa na ukweli halisi. Mungu anaposema vile, unaweza kujikuta mazingira yako ni mabaya sana, mabaya mno, hali yako ni nzito sana kiuchumi, pengine hata kiafya pia. Alafu Mungu anaongea vitu vikubwa vya mbele. Sasa ukweli wa kawaida unakupinga na kuzomea na kucheka na kuambia wewe ni mwenda wazimu kabisa, unaamini vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo hapo, kama nafsi yako ni dhaifu, itakaa upande wa ukweli halisi, lakini nafsi yako kama imara itakaa upande wa ukweli wa ufunuo, ambao ukweli wa ufunuo unazingatia tu neno limesema nini. Sasa hapo nafsi imara ukaa upande wa kile ambacho neno limesema, lakini nafsi dhaifu huwa inaenda kulingana na ukweli wa kawaida wa dunia inavyosema. Kwa hiyo vitu viwili lazima kwanza nikupe uelewe kwamba kweli mbili hizo, na hivyo nikutie moyo hapo ulipo. Pengine hali yako bado ni tete, bado sio nzuri, bado haijawa hairidhishi, inaonekana haina mwelekeo, hauoni mbele, unaona matatizo yamekuzunguka. Usife moyo, angalia kwa jicho la neno, ujione, na huyo utakayemuona anza kumtaja, anza kumuita, anza kumuita, anza kumsalimia, anza kumpongeza na kuona wewe na kumtaja huyo, na hatimaye wewe ndio huyo. Kama hujajiona hutakuwa yule ambaye umuoni. Kile ambacho usichokiona huwezi kuwa hicho. Ndio maana Ibrahimu aliamua kwamba macho yako yanapoona, maana yake ufahamu wako utakapoingiza hicho kitu nimekupa, tembea kwa mapana na marefu, chochote ambacho ufahamu wako utakimiliki, utakachomiliki kwenye ufahamu wako nakupa, kitakuwa cha kwako. Kwa chochote ambacho utaamini katika kweli na ukimiliki kwenye nafsi yako ninakupa, na ukichukua sasa unaingia hatua ya kuzungumza. Tutasoma mstari muhimu sana, mstari muhimu sana katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari mmoja tu 28, mstari mmoja wa 28. Mungu alisema maneno muhimu ambayo nataka tuanze nayo hayo maneno.
Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Ndio. Ndio. Hapo ni habari za wana wa Israeli ambao Musa alituma wapelelezi kwenda nchi yao wenyewe. Kumbuka, walienda kuipeleleza nchi yao wenyewe, na kwa kweli hapakuwa mbali, hapakuwa mbali, kwa sababu wapelelezi, kumbuka, walienda wakafika na wakarudi. Lakini inashangaza, jiulize swali, kwa nini safari yao ilikuwa ndefu ikafika miaka 40? Na kumbe maandiko yanasema safari ilikuwa ili wafike kule ilikuwa ni siku 11 tu zilitosha kufika nchi ya ahadi, lakini walichelewa kufika mpaka miaka 40. Sababu ni nini? Ni midomo yao. Na Mungu akawaambia, kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia, mlivyoongea ndivyo nitakavyowafanyia. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Wewe unachokisema ndicho Bwana atakufanyia. Sasa angalia, kama ndicho Bwana atakufanyia, basi ni muhimu uwe makini unachosema ni unataka kupokea hicho. Je, unataka upate hicho unachokisema? Kama ukitaki hicho unachokisema, huwa makini. Unajua tumekaa katika ulimwengu ambao watu huongea yale mambo ya kinyume mabaya yasiyowezekana na kuonyesha kwamba oh, mambo yetu ni mabaya, oh, mwaka huu tutakufa tu, oh, sisi tutaangamia, oh, na kadhalika. Hayo ni kama lugha za wanadamu, Ndizo zilizokaa kwenye nafsi zao. Sasa na sisi hujisikia aibu kuongea vitu ambavyo viko nje ya watu waliotuzunguka. Maana tunaongea vitu vikubwa sana, tunaongea vitu ambavyo wanaona havipo. Sasa tunaogopa, tunataka kuongea lugha ile ambayo wataielewa wao. Sasa unapewa vile unavyoongea masikioni mwa Mungu. Mazingira yetu lazima tuinuke juu ya mazingira yetu, kwa sababu sasa hivi ninavyoongea nasikia kabisa kabisa Mungu anaandaa mtu. Kuna mtu anaandaliwa sasa hivi, pengine yuko katika taifa fulani, kuna mtu anaandaliwa ambaye Mungu anataka kumtumia. Tunaishi nyakati mbaya sana, nyakati ambazo ulimwengu umeingia sana katika mioyo ya watu. Ulimwengu umeingia sana kanisani, ulimwengu umeingia sana katika namna ya kipekee mno, kiwango ambacho mazoea dunia imekuwa ndani ya kanisa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa inahitajika mtu, na hapa ninaona Mungu atainua si wachungaji, sio manabii, sio mitume, sio injilisti, sio walimu. Mungu anainua watu wa kawaida ambao Mungu atawapa upako. Wengine ni wanataaluma kwenye makampuni, wengine ni wanajeshi, wengine ni mapolisi, wengine ni wainjinia, wengine ni wahasibu, wengine wanataaluma mbali, wafanyabiashara. Watapokea mamlaka ya kimungu, wataanza kuipindua dunia. Pamoja na wachungaji tutafanya hiyo kazi, lakini haitakuwa tu wachungaji peke yake. Sasa hivi Mungu anainua kizazi kinachomjua Mungu kwa namna ya kipekee, na lazima kizazi hicho kiandaliwe kwanza, na hakiwezi kufika hapo kama hakuna mtu wa kuandaa. Na hivi ninavyoongea mimi na kuandaa. Inawezekana wengine wote wanaonifuatilia ni wasindikizaji, lakini inawezekana ujumbe huu niliopewa kuongea juu ya nafsi, juu ya kujitambua, inawezekana ni wa mtu mmoja tu ambaye Mungu anamtengeneza, Mungu anamwandaa. Wengine pengine hata tulivyoanza wameshasikiliza, wanasema mafundisho mazuri, lakini hawafanyi kazi. Lakini kuna mtu mpaka anafunga na kuomba, kuna mtu anakaa kuyachukua ujumbe kwa uzito wa hali ya juu sana. Kuna mtu ambaye anaona ni Mungu kabisa anazungumza naye. Sasa mtu wa namna hiyo Mungu anamfinyanga, anamtengeneza. Mungu anamwandaa. Mungu anamwandaa, na ukishaandaliwa hakuna cha kuzuia, hakuna cha kukupinga. Yaani sina maana kwamba utapingwa, sina maana kwamba hakuna vizuizi, ina maana vizuizi vitang'olewa, vipingamizi vitaondolewa, kwa sababu Bwana ataweka ufadhili wake. Kama ni mambo ya fedha, yeye anashughulika. Kama ni mambo ya uhai, yeye anakupa. Kama ni mambo ya afya, yeye anakupa. Kama ni kibali, atakupa. Kama kuunganisha na watu sahihi, atakupa. Kama ni kupeleka mataifa mbalimbali, atakufanya. Wewe usiwe na wasiwasi, wewe jiandae tu. Jiandae, uwe tayari kutumika, uwe chombo cha kufaa kumfaa Bwana. Ukishakuwa chombo cha kumfaa Bwana, Bwana anayeona chombo gani akitumie. Unajua, ngoja nikupe mfano. Tunatumia vitu, watu wenye magari mnafahamu. Gari unaitumia, unaiandaa vizuri, unafanya service, unaweka mafuta, ndio unaitumia. Gari sio mbovu, huwezi kutumia, huwezi kuiwekea gharama, huwezi kuwekeza kule. Tunawekeza kwenye vitu ambavyo tunavitumia. Kwa hiyo wewe kama uko kwenye matumizi ya Bwana, Bwana mwenyewe ndiye anayegharamia kuhakikisha chombo chake kiendelee kuwa chombo cha kumfaa. Yeye ndiye anajua kukuandaa vile atakukutanisha na watu sahihi. Kuna watu watakutanishwa na wewe ambao mioyo yenu itaoana, itashikamana, itagandamana, itaambatana. Yaani hata mtu akisema machafu yako, yani kuna watu hawatakubali, wataendelea kukuunga mkono kwa sababu mna assignment, mnapiga vita ya Bwana, kuna jambo la kimungu linatengenezwa. Hata wakifanya figisu, hata wakifanya hila, kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, haondolewi kwa sababu wewe umeunganishwa.
Kibali chako kinatoka juu. Kwa hiyo ujue kwamba usijitetee wala usijitetee. Wewe hakikisha unajiandaa vizuri. Tengeneza maisha yako vizuri. Weka maisha yako matakatifu, jiaza neno la Mungu, weka nafsi yako vizuri, anza kuongea vile Mungu anataka, mngoje Bwana kwa wakati. Mambo yakianza utashangaa vitu vitakavyotokea, utashangaa kwa sababu wewe hujui ratiba. Unajua tu ratiba hapa karibuni, lakini hujui kesho hapo nani ameandaliwa. Kwa hiyo ninakutia moyo kwamba Mungu anataka kuandaa mtu. Tuna watu sasa hivi watu wameanza kuiangalia dunia kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana tumeanza kuwa machawa wanasiasa. Yaani wahubiri tunaanza kuwa machawa, maana yake tuna wafagilia wanasiasa. Lakini Biblia inazungumza wanasiasa ndio walitakiwa wakimbilie kwa Bwana kupata neno la kuwaongoza. Lakini leo ni aibu kubwa sana. Huo ni ubinafsi. Ni ubinafsi ambao umekaa kwa afadhali ya kijuana fulani, kiongozi fulani, nitapata jambo fulani basi. Lakini injili tunaiua kabisa. Wachache sana ambao wamebaki imara kwamba wanasimama kwenye ukweli bila kujali nini kitawatokea, ni wachache sana. Sasa watu kama hao, kuna watu wanatengenezwa, wewe ndio unatengenezwa. Wewe tulia tu, jiandae. Dunia hii nakwambia, shetani hawezi kushinda, kuzimu haitashinda, yani mbingu imeshinda, na ushindi wake ni kupitia wewe. Sasa mapito yako ni itakuwa makubwa, lakini mapito yote Bwana atakupa ushindi. Nimejikuta na ubiri ingawa nilikuwa nifundisha, lakini actually Mungu akiongeza amenielekeza niongea ni ya muhimu na Mungu atakusaidia. Sasa tuangalie mtu mmoja Gideon. Tuangalie Gideon. Gideon, mazingira ya Gideon. Sura ya 6 ya kitabu cha Waamuzi. Hapo kuna jambo la kujifunza zuri sana, ambapo kianzia mstari wa 2 hadi wa 5 pale kulikuwa na mazingira. Israeli kweli walikuwa wamesharudi nyuma kiroho, ni kweli walirudi nyuma kiroho. Dunia iliingia sana sana katika mambo ya imani na walijichanganya mno. Matokeo yake mataifa ya kigeni yakawa na nguvu kuliko taifa la Mungu. Kila kitu watu wa Mungu walichokifanya kiliharibiwa. Sasa katika mazingira hayo mifugo yao ilichukuliwa, mazao yaliharibiwa, hapakubakishwa riziki yoyote kwenye Israeli. Ilikuwa wanapigwa, wanateseka, wanauawa. Kwa hiyo ilibidi Israeli waanze kujificha kwenye mashimo, kwenye mapango. Sasa mazingira kama hayo, nafsi zao zilijaa hofu, mashaka, wasiwasi, hatari, mauti viliwafunika. Imani yao kwa Mungu ilipeperuka, iliondoka. Sasa ndio wakati huo tutaona Mungu anakuja kumuinua kijana Gideon, anamuita kwa mazingira hayo. Sasa mazingira hayo, yeye Gideon mwenyewe nafsi yake ilikuwa imeshajazwa na uchafu huo, ilikuwa imeshapata imani. Unajua tunaposema hofu au mashaka ni imani, ni imani, ila ni imani negative. Unaamini mabaya, unaamini maangamizi, unaamini kuaibika, unaamini kushindwa, unaamini yasiyowezekana. Kwa hiyo nao ni imani. Kwa imani, kutoamini nao ni imani. Unaamini tu upande ule ambao unakudhuru, upande ule ambao utakufedhesha, upande ule ambao utakuaibisha, ndio unauamini. Kwa maneno mengine tunasema una hofu, una mashaka, una wasiwasi, na kadhalika. Kwa huyu naye alikuwa yuko kwenye kapu hilo moja, hakuwa tofauti na wenzake, lakini Mungu aliona moyo wake akasema lazima nimtengeneze mtu, siwezi kukubali watu wote nisikose hata mtu mmoja. Hata kama wewe sasa hivi uko mazingira hayo, Mungu anapongea hivi anaingiza imani kwako, nafsi yako inasema yes, huyo ndio mimi. Sasa tusome ili upate taarifa vizuri, tusome mstari wa 2 hadi wa 3 hadi wa 5, alafu maelezo nimeshakupa, alafu tutaruka tuende mstari wa 11. Wanaoandika huko ni Waamuzi 6 mstari wa 2 hadi wa 5. Turuke tuende mstari wa 11 hadi wa 16. Hebu tusomee.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote,
Hawakuacha riziki ziwazo zote. Endelea.
kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu akisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa.
Subiri kidogo. Sasa tupate pointi kadhaa hapa kwa Gideoni kwanza. Gideoni huyu Mungu amemjia kwa njia ya malaika, anamwambia Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Kumbuka nilikotoka utangulizi kwamba kweli aina mbili, kweli halisi na ukweli wa ufunuo. Hapo anaambiwa Bwana yupo pamoja na wewe ewe shujaa. Maneno hayo hiyo ndio jina, alitaja jina, jina tofauti na ukweli, ndio maana alijitaja jina. Akaambiwa, malaika alimtaja jina, wewe ni shujaa, Bwana yuko na wewe, wewe ni shujaa, Bwana yuko na wewe. Sasa hilo jina, je, unalipokea? Kwa sababu kulipokea inategemea na nafsi yako inakubalije, kwa sababu mazingira yanakataa. Kwa hapo kwanza alikuwa anakifanya kilikuwa kinakatana, kinapingana hilo jina. Ilikuwa jina linasema shujaa, lakini alichokuwa anafanya alikuwa anatengeneza zile ngano kwa uoga mkubwa sana, kwa hofu kubwa sana, ili aende akajifiche, afiche. Kwa neno limekuja tofauti na kile alichokuwa anakifanya. Kwa anaambiwa shujaa, kati yeye anahaoni ushujaa wote. Kwa hiyo inawezekana wakati huu unapotazama nafsi yako inaona hali isiyowezekana, lakini ujumbe huu unapokuja ndio tunaanza kuivua, tunamvua yule mtu wa zamani, tunamtengeneza mtu mpya. Hapa Mungu anataka kumtengeneza mtu mpya, anamletea neno. Ukisema ndicho kinaanza kutengenezeka. Kuongea ndio mkono wa kutenda wa Mungu, ni mkono wa kuumba. Kuongea, kusema ndio utendaji wa kiungu. Kwa anamtaja kuwa ni shujaa, lakini angalia alichokifanya. Kwanza alihoji. Kwanza alihoji kwamba uwepo wa Mungu kweli upo. Ni wangapi wanaweza kuwa na hoji jambo hili? Na kuhoji si vibaya. Tunaweza kuwa na hoji, uwepo wa Mungu upo na mimi. Haya mambo yanipataje na uwepo wa Mungu upo pamoja nami? Hiyo ni swali ambalo mwenzetu alihoji. Kama Bwana yupo pamoja nami, navomfahamu Bwana, navojua uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake, haya mambo yangetokea. Hivi kweli unamaanisha kama Bwana? Wangapi wanaweza kusema neno kwa sababu ya hali fulani ambayo bado haijatatuliwa? Kuna hali haijapata ufumbuzi, kuna hali haijapata majibu, kuna hali haijaondolewa katika tabu fulani. Unasema hivi, Bwana ninavyomfahamu kwenye neno, kweli Bwana anaweza kushindwa kuondoa jambo hili kwa muda wote huu? Kwa binadamu anaweza akauliza swali kama hayo, lakini Bwana hata hakutaka sana kusikiliza hilo alikuwa anaongea. Akasema Bwana ametutupa. Unaona? Bwana ametutupa, ametuacha. Hebu endelea kusoma.
Bwana akamtazama akasema,
Bwana akamtazama tu akasema, wewe unaongea mambo sitaki niajibu hayo.
Enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Sikia, Bwana hakushughulika na maneno yake yasiyo na maana. Akamwambia hivi, simama kwa uwezo wako huu. Mimi kuna uwezo na uona kwako, huo huo mdogo, inuka ukaokoe familia yako, ukoo wako, Tanzania, Afrika, dunia. Inuka. Sasa anaambiwa inuka ukaokoe kwa uwezo wako huo huo ukaiokoa Israeli. Kuna uwezo ulikuwepo ndani, alikuwa hauoni. Kwa nini? Mambo yaliyomzunguka, ukweli uliomzunguka ulikuwa umefukia ile nguvu ndogo aliyokuwa nayo ndani. Unaweza kuwa na nguvu ndogo fulani, ndio majibu ya Tanzania hizi, lakini kuna mambo yanayokuzunguka ndiyo yamekufukia. Hata sasa hivi unaweza kusikia kwamba kwa kweli mimi kuna kitu kinanisumbua ndani yangu, kuna kitu nasikia hasira, mambo nikiona watu wanaumizwa, watu wanateseka, labda watu hawana chakula, watu wanakosa ada, kuna vitu fulani vinakuumiza, yani vile vitu ambavyo unatamani kama ungekuwa na uwezo uvitatue. Hiyo ndio ishara Mungu ameweka kitu hicho ndani yako, na hicho na uwezo huo upo. Yani vile unavyokerwa na mambo fulani, unavyosikia, yani unatamani kama kuna mambo fulani ungerekebisha, dunia ingekuwa namna fulani. Unavyosikia hivyo, hiyo ndio ishara, ndio umeitwa hivyo, huo ndio wito wako. Kile kinachokukera, kinachoumiza moyo wako, kinachosumbua moyo wako, kinachotamani ufanikishe jambo fulani, lakini unajikuta huna uwezo, hicho ndicho Mungu ameweka ndani yako, ndiyo sauti ya wito wako. Ndio naanza kukueleza sasa uelewe kile ambacho na kinakusumbua, unatamani moyo wako kibadilike katika uso wa nchi, hicho ndicho Mungu amewekeza ndani yako, na unachohitajika tu sasa Mungu afunue ule uwezo wake na akukuze, akuimarishe, uijenge nafsi yako, uandaliwe, uwe tayari. Halafu hatua kwa hatua ukifuatilia sana hicho kinachoongea ndani yako, ndio wito wako. Lakini mara nyingi watu wengi tunafanya kazi ambayo si wito wetu. Wengi sana utakuta ni mwalimu hata kazi anaichukia. Sipendi walimu, lakini ninafanya ili nipate mshahara. Kazi wanazofanya watu wengi sio wito wao. Unaweza kukuta mtu ni mhasibu, si kwa kweli si mhasibu, yani sio wito, yani hasikii moyoni, hasikii ile raha ile kazi. Yeye anasikia kitu kingine kabisa, lakini sasa kwa sababu ndio mlango umejifunua huko ili apatie chakula, anafanya, anapata mkate wake. Lakini ukweli ukimwambia kama light leo ingetokea ukapewa pesa zozote unazozihitaji kuzitumia duniani, zozote ambazo hazina kiwango cha kutumika, halafu utachagua kufanya kazi gani? Nikuulize swali, kama wewe ungepata pesa za kutosha, yani maana kwa maana yake kuna haja kuajiriwa, maana yake si ndio? Maana una pesa kila kitu, kila kitu unacho, ni nini ungetamani kukifanya? Kile ambacho ungetamani kukifanya ukiwa na kila kitu, huo ndio wito wako, ndio ulichotakiwa kukifanya. Lakini kwa sababu sasa hivi unachokifanya unafanya ili ugange njaa, ili upate mshahara. Kwa sababu kama ungekuwa na pesa ungefanya hiyo kazi, ungefanya pengine ungekuwa unasaidia yatima, pengine ungekuwa unasaidia watu wenye mateso fulani, huko ndio moyo wako huko. Pengine ungehakikisha unafanya hiki na kile, unajenga makanisa na kadhalika. Wito wako ungekuwa kuna vitu fulani ungekuwa unasikia msukumo kuvifanya, lakini sasa hivi unafanya hicho kitu kwa sababu kinakulazimisha. Kwa hiyo sasa ile kitu kinakusumbua ndani kilikuwepo kwa Gideon. Mungu alikiona, akamwambia hicho kilichoko ndani hicho ndicho, ondoka nacho hicho, tembea nacho hicho, ndio nenda kuweka uwezo kwenye nguvu, ondoka na uwezo mdogo wako. Kuna kitu kinakusumbua Gideon, hicho ndicho mimi nimekifuata. Kuna kitu kinakuumiza, kuna kitu unataka kibadilike duniani, kuna kitu unataka kigeuke duniani, kuna kitu ambapo taifa unataka kibadilike mataifa. Pengine wewe ni mwanasiasa, kuna kitu kinakuumiza, ndio maana haufuati pesa kwenye kuwa mbunge, kuwa diwani, Kuwa rais hautafuti pesa. Yaani kuna vitu vinakuumiza, unataka kutumikia jamii, unataka usaidie watu. Yaani hicho, huo ndio wito sasa. Huo ndio wito. Pesa ndio zitakuja. Of course pesa zitakuja, lakini kinachokusukuma. Sasa tuendelee kusoma.
Akamwambia, Ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Yeye anaanza kuongea mambo ya familia na kadhalika, anaweza kumwambia hapana, wewe utawapiga kama mtu mmoja. Kwa tunaanzia hapo kwa Gideon. Mungu anataka tuanze kuona kile kilicho ndani yetu. Nafsi yetu inaona nini? Unaona nini? Sasa itaje jina, taja jina, uanze kukubali ule ushujaa uliowekwa ndani, alafu anza kuongea na wewe pia. Gideon alikubali, ukiangalia kwa mbele sina muda, alikubali na kweli aliokoa taifa. Aliokoa kwa sababu gani? Kwa sababu alikubali, na kukubali kwake kuliruhusu ule uwezo ukatokea nje. Ukikubali ule uwezo utatokea nje, ukikataa uwezo hauwezi kutokea nje. Lazima ujitaje jina. Uone wewe ni shujaa kabla hujaonekana ushujaa wako. Na hatimaye Gideon alikuja kuwa shujaa wa kutosha kabisa. Na tukienda kumwangalia Ibrahim sasa, tuende kwa Ibrahim. Ibrahim sababu sasa taa yetu nitakuwa naeleza tu. Ibrahim yeye aliambiwa ataje jina jipya, maana Mungu alimjia kama vile alivyomjia Gideon. Huyu Ibrahim ni rafiki wa Mungu na alikuwa ana changamoto kubwa sana. Sura ya 17 Mwanzo, kuanzia mstari wa 2 hadi wa 8 wa 9. Tutasoma sasa. Tutaruka mstari ule wa 15 na 16. Bwana akamjia akamwambia Ibrahimu kwamba mimi ninaenda kufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi na utakuwa na uzao mwingi sana, na kuanzia sasa na kugeuza jina. Jina lako hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu, maana yake baba wa mataifa mengi. Sasa hapo ndipo nataka kugeuza jina. Ibrahimu alikubali kubadilisha jina na kuanza kujiita kulingana na Mungu alivyomuita kwamba yeye ni baba wa mataifa mengi, na akaambiwa atazaa wafalme na malkia. Akaambiwa yeye Mungu atakuwa Mungu kwake na uzao wake. Akamwambia pia mke wako usimuite Sarai bali muite Sara, kwa maana yeye pia ndiye atazaa mataifa, atazaa wafalme, atazaa malikia. Hivyo ndivyo walivyopewa majina mapya. Majina mapya yalikuja kuvuruga ukweli waliokuwa katikati yake. Ukweli ulikuwa unawasumbua, ukweli halisia. Na hata ninapoongea na wewe kuna ukweli unakusumbua, maana ukweli unapingana na neno ninaloongea. Hapo kuna ukweli kadhaa ambao ulikuwa ni adui kwa Ibrahimu. Ukweli wa kwanza ni umri wao, walikuwa wamezeeka. Ukweli wa pili ilikuwa Ibrahimu amekwisha koma kuweza kuzalisha. Ukweli wa tatu ilikuwa Sara amekoma kupokea ujauzito. Hizo ni kweli zilizokuwa halisi, sio uongo, ni ukweli. Umri wao ulikuwa miaka, Ibrahimu alifikia miaka 100, Sara miaka 90. Sasa hapo ndipo ahadi ya Bwana zilikuwa zinawajaribu. Kwa nini Mungu alisubiri mpaka akili zetu za kibinadamu zifike mwisho? Kwa nini Mungu, kwa nini alisubiri mpaka mfumo wa kiakili ugote, uone hapo ni mwisho?
Alikuwa anataka kutengeneza jambo gani? Uungu wake, utukufu wake, ukuu wake ukaweza kudhihirishwa. Ukienda kitabu cha Warumi sasa ndio inafafanua vizuri. Warumi 4 mstari wa 17 hadi 20. Inasema Mungu, Ibrahimu alimwamini Mungu mwenye kuwafufua wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Naye akaitwa baba wa mataifa mengi, kwa sababu aliweza kuamini, aliamini kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Mstari wa 19 anasema aliamini kwa kutarajia. 18 actually. 18 sura ya 4 ya Warumi 18, aliamini kwa kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Unaona, unaelewa nini hapo? Maana yake alitarajia mambo ambayo akili haiwezi kuyabeba, haiwezi kuyakubali, lakini yeye alivuka ngazi ya akili, alivuka ngazi ile ya nafsi ya ukweli halisi. Nafsi yake ilifanywa upya kiwango ambacho kiliweza kuchukua ukweli mpya na akaukubali na akaukataa ukweli halisia ambao ulimwambia wewe Ibrahimu, si unajiua, si umezeeka wewe. Ukisoma mstari wa 19 anasema akisha kupata miaka 100 na hali ya kufa kwa mwili wake imetajwa hapo, na hali ya kufa kwa tumbo la Sara. Kwa hiyo imetajwa hali ya kufa mwili wake na kufa kwa tumbo la Sara. Sasa hivyo vitu yeye hakuviona tena, akavuka, nafsi yake ikavuka, ikaona mbali zaidi, ikaona mbali zaidi. Kwa hiyo alipoona mbali, ndipo ule muujiza ukaanza kutengenezwa, kwa sababu akawa ameshikilia jina, mimi ni baba wa mataifa mengi, mimi ninazaa wafalme. Sara ni mzazi, anaenda kuzaa, lakini Sara ni kikongwe. Sara amepita umri wa kuzaa. Nafsi yako lazima ikubali neno linavyosema. Nafsi yako lazima ikubali neno linavyosema. Maandiko yanasema akiona ahadi ya Mungu hakusita kutoamini. Aliona ahadi. Kwa hiyo kuona kwenye akili yako, kuona kwenye mawazo yako, kuona kwenye nafsi yako. Kumbuka kuna vitu viwili, imani na tumaini, vitu viwili tofauti. Imani yenyewe huwa inapokea vitu bila kufikiria, inavichukua kwa imani tu. Lakini tukiingia kwenye fikra, fikra zinaanza kuhoji, nitapatapataje? Nitatumia njia gani? Umeniambia mimi nitapata mtoto, nitakuwa sasa mimi si tumbo limekufa. Sasa yani akili huwa ina kawaida ya kuhoji, lakini imani inakuwa inapokea, sababu imani ni hakika ya mambo ambayo hayaonekani. Sasa tukisoma ile kitabu cha, ili nipanue hapo, kitabu cha Wafilipi 4 mstari kuanzia wa 4 hadi wa 8 inazungumza, basi furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Anasema upole wenu unaojulikana watu wote, kwa sababu Bwana yuko karibu. Lakini mstari wa 6 anasema haja zenu msizisumbue kwa jambo lolote, bali haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawalinda, itawahifadhi ni mioyo yenu na nia zenu. Maanake mioyo yenu na nafsi zenu. Sasa hapo kuna jambo zuri sana kujifunza. Anaposema kwamba usijisumbue sana, lakini ulazima uombe. Sasa kuomba, anataja kitu kingine hapo, amani ya Mungu ya Kristo ipitayo akili. Tuchukue neno amani, tuchukue neno akili. Akili zote, amani inayopita akili zote ni nini? Maanake akili ni mahali ambako kuna mambo inajua ni hatari, kuna mambo inajua hayawezekani, kuna mambo anajua ni magumu. Akili kuna mambo ambayo inakataa. Sasa lazima ile amani inapita hapo, inavuka kwenye akili ambako inajua ukweli huu, hii ni hatari, Hili haliwezekani, hili ni gumu, akili inajua. Sasa lazima ile amani sasa ni nini? Amani tukitafsiri ni mahali pa kuwa salama, ni mahali pa kutokuwa na hukumu, ni mahali pa kutokuwa na ambako hapana adhabu. Sasa hiyo amani ya Kristo, Kristo alichofanya ni nini? Kumbuka sisi kusoma Efeso inazungumza tulikuwa ni adui wa Mungu, tulikuwa tuko chini ya adhabu, tulikuwa hatuna haki ya kupata chochote. Sasa Kristo lazima ujue maana ya neno lile amani. Maana yake Yesu anasimama nafasi ya kuhakikishia nafsi yako kwamba yote unayoogopa mimi ndio nimeyashughulikia. Adhabu nimeshaichukua, umaskini nimeshachukua, yasiyowezekana nimeshachukua, magonjwa nimeshachukua, mimi nimeshachukua. Kwa hiyo nafsi yako ikimuelewa Yesu vizuri, ikapata ile amani kwamba okay, kwa hiyo Yesu, kumbe yote haya ya uadui na Mungu umechukua uadui yangu, mimi si adui ya Mungu tena, hiyo mauti sio yangu tena. Kwa ukijua maanake wewe uko salama, wewe unalindwa, wewe uko na amani, wewe uko na haki. Sasa ile kweli unaoiweka kwenye nafsi yako, kuelewa nafsi yako ukielewa, itakuwa na amani ambayo itazidi akili, ukweli unaopiga kelele kwenye akili, kwa sababu ukweli unaopiga kelele kwenye akili unataka kukushawishi ukatae kuelekea kwenye ukuu wako, ukatae kuendelea kutaja jina lako jipya, ukatae kujitaja wewe ni baba wa mataifa mengi, mama wa mataifa mengi, wewe ni mkuu, wewe ni mfalme. Akili inakwambia hapana, subiri kidogo, umekosea. Lakini ile neno amani lina mapana sana. Yesu, Biblia inasema kwamba akisha kufuta hati ya mashtaka na zile hukumu zilizoandikwa kukutuhusu, akaziondoa zisiwepo, akavunja kiambaza. Sisi tulikuwa wawili, tulikuwa maadui na Mungu, tukawa mmoja. Vitu vya Mungu vikawa vya kwetu, ahadi za Mungu zikawa za kwetu, maisha marefu yakawa ya kwetu, heshima ikawa ya kwetu, baraka zikawa ya kwetu, kila kitu cha Mungu Yesu, Biblia, ahadi zote zikawa za kwetu, haijalishi mazingira yanasemaje. Kwa hiyo ile ukweli ule ndio tunaita ndio amani. Unapokuwa katika mazingira, Elisha alijua hiyo kweli kwamba ninalindwa na majeshi, nalindwa na malaika. Ile ilimfanya, hiyo ndio amani. Unapokuwa unalindwa, hata sisi Tanzania tunasema tuko na amani kwa sababu tunalindwa na majeshi. Kuna majeshi wanakesha. Wao, sisi tunalala salama nyumbani. Ndio maana tunasema tunaweza kutoka kwenda kazini kurudi nyumbani. Kwa nini? Au wewe kule kwenye nchi uliopo, popote ulipo unaweza kufanya jambo lako vizuri kwa sababu hakuna vurugu. Sasa zile kwa jinsi ya mwili ndio hivyo, kwa jinsi ya roho vile vile kuna mambo ambayo shetani ameshadhibitiwa, kuna mambo ambayo shetani ameshaonywa, wewe shetani nyamaza kimya, ameshazuiliwa kukuhusu wewe, lakini lazima nafsi yako ielewe kwamba shetani hapo ameshadhibitiwa, hawezi hata akifanyaje, hata akija kama mchawi, akija kama jini, akija kama mganga, akija kama laana, ameshashindwa kwa vyovyote vile. Ule ukweli nafsi yako lazima iunyonye, ione hiyo ndiyo kweli. Kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa azivunje kazi za shetani, na kazi za shetani zote zimeshavunjwa, na mimi niko salama salimini, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote kabisa za yule adui, wala hakuna kitu chochote ambacho kitanidhuru. Nafsi yako uipatie kweli hiyo, utajiona, utapuuza mawazo yanayokutisha. Na ndipo sasa ile amani ipitayo ukweli wote halisia. Inaposema ipitayo akili zote, maana inapita ukweli halisi, kule ukweli wa dunia ambao akili inaujua. Lazima ile kweli ya ufunuo ambao ndio amani ivuke iende juu, ndipo sasa utahifadhiwa, maana utalindwa. Hiyo amani itatuhifadhi, itatulinda, tutakuwa salama. Kama tutaondolewa amani yetu, kama shetani atafaulu kuondoa amani, akaweka masumbufu, machafuko moyoni, tayari imani imepotea, tayari akili tunaenda kiakili zaidi, tunaamini yale mabaya, tunaamini hatari zaidi. Lakini kwenye mambo yote, hata katika uchumi, weka utulivu, tulia. Utulivu unamruhusu Mungu kwamba usijitetee wewe, usijipiganie wewe, endelea kuona picha mpya, mtaje kingu mpya, Na wewe sema jina lako, mtaje huyo huyo jina lako, mtaje huyo mtu mpya, utampata tu. Yaani shetani hawezi kuzuia. Ibrahimu, wewe ni baba wa mataifa mengi. Wewe Sara ni mama wa mataifa mengi. Yaani kuzimu haiwezi kuzuia, kuzimu imeshashindwa. Sasa ndipo mstari wa 8 anasema hivi, basi yakiwapo mambo yote ya kweli, ya haki, mambo yakiwa yana wema wote, yakiwa yana uzuri wote, yatafakarini hayo. Usitafakari mambo hata kama ni ya kweli, lakini kama hayana uzuri, hayana wema. Wewe unatafakari si mtu kafumaniwa, inakusaidia nini? Haina maana yote, hata kama ni ukweli, hiyo huwa hauna maana, unaacha yapite. Kuna vitu vingine ni ukweli, lakini havina uzuri, havina sifa njema, unaviacha. Tafuta kile ambacho kina sifa njema, kile ambacho kinakujenga, kinakuimarisha, kinakufanya nafsi yako inyonye uhai mpya. Jenga mazoea, fanya mazoezi mpaka mazoea hayo yakukae. Na Mungu akifanya hivyo, akikusaidia, basi taja jina lako. Mungu anasema hivi, napomaliza, Mungu anasema kama ninyi mlivyosema masikioni mwangu, ndivyo na mimi ninavyowafanyia. Ndivyo kama ninyi mlivyoongea, ndivyo nawafanyia. Kama wewe unavyoongea, ndivyo Mungu anakufanyia. Maneno yanaweza kuvunja moyo wewe mwenyewe, kukuyeyusha moyo wako wewe mwenyewe. Wale wapelelezi walipokuja na maneno yale, maandiko yanasema katika kitabu cha kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba wakakataa, wakasema tuende wapi? Ndugu zetu wameyeyusha mioyo yetu kwa maneno yao, ila Kalebu na Yoshua peke yao walikataa kuyeyushwa mioyo yao. Kwa hiyo mioyo, unaweza kuyeyusha mioyo ya wengine au ukayeyusha moyo wako mwenyewe kwa maneno yako mwenyewe. Kwa Mungu akusaidie. Leo nimesema tu maneno yako utakula hayo hayo, utapewa hayo hayo, utarudishiwa hayo hayo.